To matters politics, where the National Assembly Majority Leader Kimani Ichungwa has accused Deputy President Rigathi Gachagua of sabotaging government from within. The Kikuyu Member of Parliament has confirmed the impeachment motion against Gachagua, saying he has supported it. Ichungwa says the motion will be tabled on Tuesday, which is tomorrow, after more than two-thirds of members of the National Assembly supported the motion. Felix Wanjala now reports.
National Assembly Majority Leader Kimani Ichungwa has confirmed being one of the MP supporting the impeachment motion of the Deputy President Rigathi Gachagua.
It is true there is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it, and I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government. Ili yale mambo tuliwaambia tutawafanyia tuweze kuyatekeleza.
Majority Leader has accused Deputy President Rigathi Gachagua of undermining the government through what he termed as he has been moving divisive politics.
Because I do not believe in the politics of ethnicity. I do not believe in the politics of undermining and sabotaging a government that we formed. Sababu tunaambiwa ati tujikusanye kama Wakikuyu, tujiondoe kwa hii serikali, tuende tutafute Kalonzo na Wajackoyah na Eugene, ati tutengeneze serikali ingine ya 2027.
Kimani's statement appeared to be aligning with a section of Rift Valley lawmakers who accused Gachagua of starting early 2027 campaigns.
Deputy wetu, hata kama tunakupenda, lakini inafika wakati ambaye inakuwa ngumu sana. Maana wewe ukiimba Mount Kenya na mimi nika hapa na sina deputy mwingine, hiyo ni kunitupa mbali.
Ndio maana tukasema kwa minajili ya Kenya moja tumeweka sahihi ya kumwondoa kama impeachment na kura kule bungeni. Hata wenye walitangulia na wenye watapitisha hiyo mswada sio sisi, ni wenzake kutoka mlima.
Na hata hii rais ukikuja kutuomba, tutakuomba respectfully utuachie to deal na hii mtu ambaye ni mnafiki ya mwisho.
The motion of impeachment will be tabled at the National Assembly on Tuesday. This according to Majority Leader Kimani Ichungwa. 233 members of parliament are required in support of the motion. On Sunday, reports emerged showing 302 legislators have already ascended their signatures in support of the impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua. National Assembly Speaker Moses Wetangula expressed his views on the motion.
Ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe, akiwa ni Kamene atolewe, ikiwa ni wewe utolewe, because we want peace.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.